Taarifa kutoka huko nchini Nigeria zinasema kwamba katibu mkuu wa OPEC Bwana Mohamed Barkindo afariki dunia. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba serikali ya nchi ya Nigeria ikiambatana na shirika la kimataifa la nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani, yani OPEC, limetangaza kifo cha katibu mkuu wake Bwana Mohamed Barkindo kilichotokea siku ya Jumanne jioni huko mjini Abuja nchini Nigeria. Wizara ya mafuta ya nchini Nigeria imeliambia shirika la habari la AP kuwa Bwana Mohamed Barkindo alifariki dunia muda mchache mara baada ya kukutana na rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Muhammadu Buhari. Aidha, shirika la OPEC ambalo lina makao makuu yake huko mjini Vienna limethibitisha kifo cha Bwana Mohamed Barkindo na bila kutoa maelezo yoyote zaidi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.